Fitiraji wa tiba asili wa hakika. Tunakumbushana majambo kidogo tunapopata wasa. Pilika pilika kidogo zimekuwa nyingi, mtatuia radhi, lakini nimeona kiswali hiki wakati huu. Huyu bwana aliuliza maswali takriban matatu haya. Kwanza ameanza ni mambo ya mizimu, akauliza ya kwako ama si ya kwako yanaweza ikakudhuru. Mizimu ni majini kama ilivyokuwa majini mengine. Ili neno mizimu ni kutokana tu na yale majini kwamba ni ya muda mrefu yakiwa kwa makoo na makoo ndio yanaitwa mizimu, lakini ni majini kama majini mengine. Kwa hiyo ya kwako yanaweza kukuathiri na hata ya wengine yanaweza kukuathiri, kwa sababu majini yote tabia zao ni zinafanana tu, kuna wema, kuna wabaya, kwa hiyo wanaweza kukuathiri. Lakini swali lako la pili kuhusiana na utengenezaji wa au ujuaji, utajuaje kwamba hii mizimu sio namna gani? Hayo sasa ni mambo ya kiganga, yanahitaji vipimo kuweza kujua. Lakini hilo swala la kutengeneza viumbe hivyo vya kijini, kuna taratibu hapo. Tunaita kutengeneza kwa lugha nyepesi ni kutengeneza, lakini hasa kiasili pale hatengenezi jini. Kinachofanyika pale ni kumwasilisha ama kumvuta aina fulani ya jini ili uweze kumtumia katika majambo yako. Na kuna njia nyingi za kuweza kufanya mambo hayo. Kuna njia za tarasimu, huandaliwa tarasimu maalumu kwa ajili ya kutengeneza, ya kuvuta tuseme aina fulani ya majini. Lakini kuna taratibu ama kuna njia za mitishamba ambayo inaandaliwa miti fulani kwa taratibu fulani, kisha miti ile inatengenezwa aidha kwenye pembe ama inatiwa kwenye majumba ya mayai na kubadilika kuwa kiumbe cha kijini. Lakini haibadiliki kuwa kiumbe cha kijini, maana yake unamvuta aina fulani ya jini. Mathalan kama unavyoona kwenye vitabu hivi vya kitiba, kuna namna ya kuweza kuunda viumbe kwa kutengeneza taswira ya kiumbe fulani. Kama mtu unaweza ukachora taswira ya kimtu. Kuna herufi ama maneno unayaweka humo ambayo yanawakilisha kiumbe fulani cha kijini. Lakini hiyo baada ya kuandika ama kuandaa, utakuja utaifusha kwa buhuli zake. Zile buhuli ni kiwakilishe cha jini fulani. Utakavyofusha hii ndio utakuwa unamvuta yule kiumbe ambaye umemwandaa hapa mwenye jina lake asogee aje karibu. Kwa hiyo hatusemi unatengeneza jini, hakuna mtu anayetengeneza jini. Jini ni nafsi kama ilivyokuwa binadamu, kama Mungu mwenyewe alivyosema kwamba hakuumba binadamu na majini isipokuwa ni wenye kumwabudia yeye. Kwa hiyo tunaona fika kwamba majini wameumbwa na Mungu na sisi tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akatengeneza mtu na hakuna mtu anaweza akatengeneza jini au jini akamtengeneza mtu, haiwezekani. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kuvuta na kuweza kutumia, kama ambavyo mtu anavuta misukule, binadamu mwenzake anamvuta, anamfanya msukule, anamtumia anavyotaka yeye. Kwa hiyo na majini yanafanywa hivyo hivyo, kama unavyoweka mzinga wa nyuki na kuweza kuvuta nyuki wakaja wakaingia. Kwa hiyo na majini mfano wake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kinachofanyika pale si kutengeneza jini, bali ni kumvuta na kumfanya afike katika sehemu hilo uliyoandaa kile kitu. Inakuwa ni mfano wa ulimbo ama mfano wa nta yenye kuvuta nyuki. Nafikiri tumeelewana uzuri.